Yaani mtoto 2004 anamiliki mabasi kama saba hivi na yote kayasambaza mikoani, kayatoa wapi eh? Yaani ni bora hata angekuwa ya urithi, so hata ya urithi jamani, eh? Hata kama maisha ni hatua, huyu alikuwa anapiga hatua, alikuwa anakimbia au alikuwa anarukaruka jamani?
Leo tanitambua huyu, tanitambua.
Eh, hapana, kwa kweli, ngoja tufike mbinguni, ukweli utajulikana tu, hata kama vijana tupambane, hapana. Eh. Ah, ngoja niendelee tu na kilimo, hamna shida tu.
Vipi? Wewe mwanaume, una matatizo gani?
Nzuri sasa hivi benki kimpango wako tayajibia na hiyo akaunti ya Fahari Kilimo.
Una matatizo gani? Jamani, nataka viatu vyangu, kuna nini?
Tulia, tulia mama.
Eti tulie, sio?
Na kwa hivi ni mimi
Mvua mvua
Eh.
mwenyewe tu nitajisajili
ilikuja, mvua ilikuja.
Ah, nenda,
nianze
Usichukue hizo.
usiniudhi mimi, usiniudhi.
makupambana kwangu nikuze fedha.
Usichukue hizo.
Au nianzishe hata kikundi nimlete hata Kimwaga. Itafaa tu. Au hata ikishindikana kuna imbeji nakuwa hata mjasiriamali.
Ni mwana huu fundi.
Kwa kote kote tunapiga. Aisee, hapana kwa kweli. Yaani
Habari ya fundi?
Ah, mzuri mzuri mheshimiwa.
mabasi saba na kayasambaza mikoani.
Niko salama, niko salama mheshimiwa.
Yawe.
Niko salama.
Tutakutana mbinguni, ukweli utajulikana.
Ehe. Natumai ombi langu umemalizia.
Viatu zako ziko sawa.
Ziko wapi?
Nilimaliza ningaje nimeacha kwa ile duka ingine ya juu.
Duka gani? Duka gani?
Niko na duka ingine huko juu. Msumari nini?
Nikuulize, nilikulipa ama sikukulipa?
Sindano inanidunga kidogo mheshimiwa.
Ngoja, ngoja nikuulize swali.
Mheshimiwa, serikali inasemaje huku nje?
Achana na mambo ya serikali. Hivi viatu umeletewa lini?
Serikali inasemaje? Viatu zako mheshimiwa ziko na ni rangi tu inapakwa namalizia.
Rangi zinapakwa vipi?
Rangi zinapakwa tu. Nipeko tu dakika 5.
Mimi nilileta ushone usipake rangi. Rangi inatokana wapi na kushona?
Dakika 5 tu nitakuletea, utakuwa umepata.
Dakika 5.
Nipeko tu dakika 5.
Fanya hivi na kupea dakika ngapi?
Nimetumanisha.
Na kuongeza 5 zinakuwa 10.
Serikali mnanipeleka mbio mheshimiwa.
Yo, nina mkutano kesho saa 2 asubuhi, yafaa ni attend.
Mheshimiwa, wewe ni mtu wangu. Ah, saa tatu, saa 3 utakuwa umepata mheshimiwa.
Nafaa nikuwe na hicho kiatu. Sawa? Kesho asubuhi nipate kama vipo tayari.
Eh, sawa mheshimiwa.
Sawa? Na nitakuja nikiwa hivi hivi hivi.
Eh, viatu na sawa mheshimiwa, viatu zako napata.
Nitavalia hapa viatu nikienda. Sawa?
Eh, utapata.
Jadili na mume wako, acha uzembe. Nikuulize, hii ndio kosa ulisomea?
Sasa mke wangu na uzembe inaingiliana.
Hapana.
Mheshimiwa,
Ujue nafaa kuwa na kusukuma sababu hilo inawaletea unga.
akinisukuma ninaanguka bwana. Hii leti unga.
Haileti unga.
Mm. Inaleta pesa.
Lakini namaliza kusema hivi, kesho asubuhi saa 3 nakuja kama nimevaa socks, sitakuja na kiatu.
Mm. Eh, sawa mheshimiwa.
Nitavalia hapa viatu vyangu, sawa?
Ni sawa mheshimiwa.
Kesho saa ngapi?
Saa 3.
Sio saa 5, nitakuja hapa saa 2:30.
Saa 2, sawa mheshimiwa.
Kesho.
Sawa.
Sawa.
Hivi mme wangu, hivi mpaka lini lakini?
Ah, matatizo ni ya muda, ni ya muda tu mke wangu.
Si hizo viatu zenye huyo dada ameenda nazo ni zile mheshimiwa.
Sasa unajua shida, hata wewe ndio unanipea pressure. Mara unataka ukule ugali, mara unataka omena, mara wewe ndio huyo uweze hata kula, uweze hata kunywa maji tulalie, unataka tukule vizuri vizuri. Sasa nafanya aje?
Mimi nakuhurumia sana na hii kazi. Lakini ipo siku Mungu atakupea kazi nzuri. Ona mpaka mwisho wa mwezi umeisha, hatujalipa nyumba. Sasa tutalipa nini?
Nyumba tutapambana tu, bora uhai,
Tutatafuta kazi.
kazi itapatikana. Leo watu wewe unanipa ushauri uzuri, umekuja umejionea chenye napitianga, changamoto zenye napitianga hapa. Hata ile pesa yenye mheshimiwa alinipea mwenye customer ameenda na hizo viatu. Tulinunua, si uliona nikakuja na nyama, ukanikazia nikuje na nyama. Sasa ndio hiyo masaibu. Uzuri umekuja.
Pole sana. Pole haki naomba pole unisamehe. Mimi sikukuwa najua ni hayo unapitia.
Ni haya tu.
Pole.
Ni haya tu ndio na changamoto zenye tunapitia. Sasa sijui mheshimiwa mwenyewe nitamlipa viatu zake aje. Customer alienda na ule naye ni mnoma, sijui tutafanyaje.
Ana mume wangu ya kazi ulikuwa umeapply. Kwani ilifikia wapi? Swali silifaa kutumia kwa email. Yaani wewe uko busy tu kushona maviatu na kupigia makelele lakini uangalie kazi ya muhimu kwa simu.
Um, ah, ni, ni kweli. Hata nilikuwa na namba yao, acha niwapigie. Hata ndio hao wananipigia. Hello, hello boss. Oh, niingie kazi Monday. Nimeingiana. Maombi yamejibiwa.
Si nilikwambia sasa ona.
Viatu sasa, mambo ya viatu sasa tumeacha. Na kununulia dunia. Hey!
Unaona umejiandaa, unaenda kazini?
Eh, naenda naingia hiyo kazi. By saa 2 nitakana nilikuwa nimefika.
Wewe enda vizuri, jitahidi ufike mapema. Usije ukafika tena akasema mara saa ni mbaya umechelewa, unajua. Wewe fanya tu uende.
Eh, saa 2 kamili nitakana nifike niko huko.
Haya. Saa 2 hata ishakaribia kufika. Wewe nenda.
Asante. Eh, nakata shungo habane. Ah,
Ah, kwa wewe wewe enda tu kazi.
Sawa sawa. So mzee salama.
Mimi nitabaki salama, naenda kupata mafuta ya mboga.
Tuko pamoja. Mafuta ya mboga. Oh, sawa.
Haya, bye.
Sawa.
Amenitendea, amenitendea. Jamani, mama yangu amepata kazi. Yaani nimefurahi. Ah, haki Mungu ni mwaminifu. Amen.
Na halo kata sasa, hey, sasa nitaambiaje mke wangu kweli? Hii mambo na tamaa hii sasa. Nini ilikuwa inanifanya kweli? Hey, na mke wangu vile ni mkali jamani. Sasa nitamwambiaje vile nimefukuzwa kazi? Ah, mimi ni mwanaume. Acha niende.
Ngoja nipike chai. Mafuta ya mboga ndio nipige chai. Maana wewe hujaenda kazini wewe?
Ni kama bahati si yangu.
Kwa nini?
Wamenipata kwa makosa.
Yaani ndio siku ya kwanza ushaanza makosa. Kwani kuna nini?
Ah, ah, si unatulia kwanza. Unatulia kwanza, unanisikiza kwanza.
Unajua vile tumesumbukana. Tena unaona nimekuwa wapi?
Unajua? Unajua penye shida imekuwa, ule boss ni mbrown sana.
Makubwa.
Alafu akaniambia anaweza ninunulia hata simu.
Eh.
Alafu akaniambia ati nimshike shike. Sasa hii katika ile harakati ya kushika kumbe nimekosa. Hiyo tu peke yake, si ati kuna kitu kingine nimefanya.
Mimi unaniudhi. Mimi sijui nikufanyie nini mwanaume, unaniudhi wewe, unaniudhi.
Ah, ah, ah.
Sasa ndio tunaongea tu kazi ushaanza ku. Okay. So umeenda umejiponza mwenyewe ukawacha kazi.
Sijajiponza.
Sasa sikiza nikwambie. Nataka pesa ya salon. Nyumba hatujalipa rent, kumbuka. Nataka unipe. Watoto waende shule. Tena sitaki kuishi hapa. Uende ujenge, tuende tuishi nyumbani. Sijui unanielewa wewe? Haya. Toa pesa.
Tulikuwa hata tujalipwa.
Naenda, mimi sitaki kujua hiyo. Hiyo tena hainihusu bana.
Tulikuwa tujalipwa.
Wewe nipe hela, mimi nataka kwenda kwa. Wewe si umeona kazi ni mbaya. Yaani ndio unaingia kazini leo ushaanza kukosa. Mimi nikufanyaje?
Si tulikuwa tujalipwa sasa.
Ili iweje?
Ile project yetu ya viatu ina.